Timu ya taifa inafanikiwa kushinda goli 1-0, lakini manunguniko mengi nimewasikia mashabiki wakinungunika. Unafikiri kwamba nini, na wewe ulikuwa uwanjani mashabiki uliwaona?
Kwanza labda niseme hivi, ilikuwa ngumu kazi kushinda hapa Benjamini. Hongera kwa wachezaji wamepambana yakini. Yani amewapa konzi huyo Msuva Simoni. Tanzania, Tanzania we need to qualify. Uwezo huo tunao kufuzu Afkoni. Nafasi bado tunayo, tuna michezo mkononi. Tanzania sema woyo, tukifuzu tunaamini. Tanzania, Tanzania itakwenda mfukoni. Naam.
Sawa, baada ya kutupa shairi hilo, sasa unawaambia nini Watanzania ambao kwa kiasi kikubwa hawaonekani katika uwanja wa Benjamin Mkapa pindi timu yao inapokuwa inacheza mchezo wote ule?
Mimi niwaambie tu wa Tanzania, hii timu ya taifa ndo naweza kusema imetoa pande mbili, kwamba Yanga na Simba, imetoa Azam, imetoa wapi. Ni wao wanavyoona uvivu kuja kutoa katika sakata lao la timu ya taifa, inakuwa ni very bad situation, yani inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kama wanavyojitoa katika klabu vyao vya Azam, Simba, Yanga, na wajitoe katika timu ya taifa ili ni tukishinda sisi hatujashinda tu sisi, tumeshinda taifa zima. Ameshinda Mama Samia, tumeshinda sisi Tanzania, tunasifika, tunapata sifa. Kwa hiyo wanapokuja wachache, mtu kiingilio kimewekwa cha chini 3000, mtu bado anaona uvivu. Lakini tokea swala la klabu mtu anakuja anajazana. Tutolee mapenzi yetu, tuanze kusupport timu yetu. Tukianza sasa hivi ndio tutaijenga timu yetu ya taifa mpaka kufika mbele huko kama tutajitolea. Lakini kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki wajitokeze sana. Imeleta picha mbaya, mashabiki wachache waliojitolea wenye moyo wamekuja, lakini tusubiri tu vya bure. Hii ni taifa letu. Tusubiri si mama katangaza kiingilio bure, hapana. Mbona kuna mechi hapa zina labda Yanga Day, Simba Day, Azam nini, watu wanajaa na viingilio vinakuwa vya juu. Basi tujitolee kwenye timu ya taifa, ili swala la taifa. Umezaliwa Mtanzania, una ndui wewe, kwa nini usije Benjamin Mkapa kuisupport timu ya taifa? Kwa hiyo mimi naomba waje Benjamin Mkapa kwa michezo yoyote inayofuatia huko ya Tanzania itapocheza Taifa Stars. Yeah.
Unafikiri shida ni nini?
Mimi naamini shida ni maneno yanayoongelewa kwamba Taifa Stars hata ifanye vipi haifiki. Kwa hiyo mtu naye anavunjika moyo, mimi ni Taifa Stars itafungwa. Sio kweli, njoo uwanjani shangilia, uone watu wanavyopambana. Hao tumewapa wachezaji wetu nguvu japo tuko wachache. Vizuri. Nimeangalia jana mchezo wa Zambia, wamejaa wenzetu. Jana sijui wamejaa, wamejaa.
Dhidi ya Ivory Coast.
Waangalia kina Senegal wapo wanajaa, wana uchungu na timu ya taifa. Kwa nini sisi Tanzania? Kwa kujambisha jambisha tu maneno kwamba taifa hii nini Tanzania bana haifiki popote, kila ukienda inafungwa. No, hayo maneno tunapandikizwa. Njoeni tusapoti timu ya taifa. Lazima tukiwapa nguvu wale wenyewe wanaona da bwana watu wamejitokeza, kwa nini sisi tusipambane? Inawatia nguvu ya kupambana. Lakini unavyoona washabiki wachache, na wenyewe inawezekana hata nguvu zinakata. Lakini unavyoona Benjamin Mkapa ipo full, wasema hapa hebu tufaitini tusitoke na aibu. Yani kila mtu atakuwa hataki lawama ya kutoka bae amefungwa. Kwa
Mchezo unaofuata dhidi ya Algeria ugenini, tunao nafasi?
naam. Tunao nafasi, ndio maana nimesema tunao nafasi na insha Allah tutaqualify kwa sababu sisi tunaijua vizuri ile Algeria. Tunaijua vizuri Algeria. Pati ya Watanzania wachache, yupo Ibrahim Bacca, yupo Dickson Job, yupo Metacha Mnata, wapo wengi wachezaji ambao wameshafika Algeria na wameshacheza pale wakapata ushindi dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo wana uzoefu fulani ambao akimpa Novatus Dismas, akapewa Mbwana Samatta, akapewa Simon Msuva, ina help kabisa, inatoa msaada mkubwa wa kupata ushindi pale Algeria. Algeria yeye nani asife katika ardhi? Sasa hivi tumetoa situation hiyo, tumetoa hali hiyo ambayo yani mara moja ya sijui uwanja ugenini kupoteza, yani shinda nyumbani na ugenini, bas full stop.
Asante sana.
Asante.